Katika maisha bwana, kuna mambo mengi sana, na linapokuja swala la mahusiano ya kimapenzi linajumuisha pamoja na mtu kujitoa kwa kila unachoweza kuhakikisha aidha unamsaidia mpenzi wako au unamuokoa kutoka katika hali fulani. Sasa daktari mmoja huko jijini New York anayefahamika kwa jina la Dr. Richard Batista, yeye alijitolea figo kwa mke wake. Ilikuwa ni mwaka 2001, mke wake aliugua na hivyo tatizo lilikuwa ni figo, na hivyo daktari huyo aliamua kutoa moja ya figo yake na kumpatia mke wake ili tu aweze kuokoa maisha yake. Na baadaye mke yule alifanikiwa kupona na maisha yakaendelea. Lakini miaka michache tu baadaye, baada ya tukio hilo, ndoa yao ilivunjika. Kutokana na migogoro ya hapa na pale, wakaamua kuachana. Na sio tu kuachana hivi hivi, hapana, walifikishana hadi mahakamani. Cha ajabu na kilichoshangaza wengi ni kwamba mwanaume huyo ambaye ni Dr. Richard Batista aliamua kudai figo lake, lile figo aliyompatia mke wake mwaka 2001, akaamua kulidai na kuagiza kwamba arudishiwe figo lake au dola milioni 1.5 kama fidia kama figo litashindwa kurudishwa. Kwa hiyo akaamua kwamba kama hawezi kurudishiwa figo lake hilo, basi alipwe dola hizo, dola milioni 1.5. Hapa tunazungumzia mabilioni ya fedha za Kitanzania. Mahakama ilimsikiliza na hata hivyo ililikataa ombi lake na kusema kwamba viungo vya binadamu haviwezi kuhesabiwa kama mali au kitu ambacho kinaweza kikarudishwa pale kinapokuwa kimetolewa. Yaani kama wewe ulitoa figo ukampa mtu, basi sahau figo hiyo kurudishiwa katika mazingira ya aina yoyote ile. Kesi hiyo iliwashangaza watu wengi na ikasababisha kusambaa kwa watu wengi zaidi, kila mmoja akiwa anajiuliza, mambo haya yanaendaje? Inawezekanaje mtu kudai figo ambalo alimpatia mke wake miaka hiyo iliyopita? Na watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kwani unapompatia mtu kitu kwa ajili ya mapenzi tu unakuwa umempatia, unajua kwamba ni kitu chako umempa mtu fulani, au unakuwa umekitoa tu moja kwa moja kama sehemu tu ya ubinadamu wako au mapenzi yako? Hem, tuambie wewe ni kitu gani cha thamani ambacho uliwahi kumpatia ex wako na mwisho wa siku ilikuwaje baada ya kuachana kwenu? Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.